Mimi ni naibu waziri wa afya, Waziri Ummy ni waziri wa afya, waandishi wa habari sio wa wizara yake. Lakini ukweli mimi siwezi kwenda popote ili wananchi wajue rais wao anawafanyia nini, serikali inawafanyia nini bila waandishi wa habari kuwepo. Tumepoteza mkono wetu wa kulia, wameumia watu wetu, wameumia wenzetu ambao tunatembea nao kwenye ofisi moja. Ndio maana utaona wamekuja wagonjwa sita, amepotea mmoja tu, kwa sababu madaktari wetu tunawashukuru sana, wamefanya kazi kuokoa maisha ya watu watano, lakini wamefanya kazi. Tumepita odini kote, umeona jinsi ambavyo wameumia, unaona jinsi ambao hali zao walikuwa, lakini unaona jinsi wanavyojitambua, kwa maana wamehudumiwa na tatizo limethibitiwa. Umesikia yule ambaye ameumia kifua, umeona wanakuambia wamekuwa wakifuatilia kwa CT scan wakati wote, lakini wakati wote wanapofuatilia wanakuta tatizo haliongezeki tena, linapungua, kwa maana wanafanya management nzuri kwa ajili ya kuwaokoa wenzetu.
Majeruhi tuliwapokea jana, tulipokea majeruhi sita ambao walikuwa kwenye hiyo ajali, na kati ya hao majeruhi sita mmoja alitibiwa na kuondoka kwenda nyumbani, na hao watano mmoja pia alifanyiwa upasuaji na anaendelea vizuri mpaka sasa hivi. Wawili wanasubiri pia kufanyiwa upasuaji, wanakamilisha vipimo na tunawaangalia, lakini wanaendelea vizuri. Lakini mwingine yeye hatahitaji upasuaji, yupo tu kwa ajili ya uangalizi. Nini ambacho ningependa kusema kama mkurugenzi wa hospitali ya Bugando, sisi tunafarijika sana tunapopata msaada mkubwa wa serikali au viongozi wetu wanapokuja kututembelea pindi tu tunapopata changamoto kama hizi. Na wananchi kwa kweli niseme kwamba serikali iko karibu sana na wananchi. Huduma waliopata hawa waliokuwa kwenye ajali kwa kweli ni huduma nzuri, na mheshimiwa tu niseme kwamba tunaendelea kuwapatia huduma na tunaomba Mwenyezi Mungu atawabariki watapona. Ila tu kati ya hao majeruhi sita niseme kwamba mmoja baada ya kuwa tumemfanyia upasuaji alipoteza maisha. Kwa hiyo tunazidi kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu hawa ambao wanaendelea na matibabu na ili waweze kupata nafuu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.